Karibu katika tamasha la maadhimisho ya urithi wa mji mkongwe wa Ujiji Kigoma.
Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Sabrina Shaban. Nataka nikwambie kitu leo. Pengine inawezekana umesimuliwa ama kuhadithiwa vitu vingi sana kuhusiana na Ujiji, mji mkongwe huu wa Ujiji ambao upo hapa Kigoma. Sasa nataka nikuambie kitu, nikufahamishe vitu vingi sana vizuri vya kihistoria ambavyo vipo na vinapatikana katika mji huu mkongwe. Kwanza kabisa kuelekea katika tamasha kubwa na la kihistoria, tamasha ambalo linaenda kufunga mwaka huu hapa, ambalo tamasha ambalo ni la Ujiji Day, ambapo linaenda kufanyika tarehe 10 mpaka tarehe 15 mwezi wa 12. Ni tamasha fulani hivi ambalo binafsi silikosi insha Allah, lakini na wewe pia hutakiwi kulikosa kwa namna yoyote ile. Uje utembelee sehemu nzuri, sehemu mbalimbali, sehemu ambazo kimsingi unatakiwa uzijue kwa ajili ya kujua historia yake na maeneo mbalimbali ya kihistoria ya Livingstone, lakini pia na maeneo mbalimbali ya kambi ya jeshi, sehemu nyinginezo, hususan sehemu hii hapa ambayo nipo bana, ambapo unaona kuna mandhari nzuri na ni njia hii ukiona imepangana miembe mizuri kabisa moja kwa moja, ambayo hapa panaitwa barabara ya watumwa. Barabara hii pengine umepita barabara nyingi na barabara hii usipite. Barabara ya watumwa hii bana inaenda mpaka Tabora na inafika mpaka Bagamoyo huko. Ni maajabu haya ukisikia kwa masikio ya kawaida. Lakini utakapochukua maamuzi ya kuja hapa mwezi wa 12 tarehe 10 mpaka tarehe 15 kwenye tamasha hili la Ujiji Day, utapata nafasi ya kuja kutembelea sehemu kama hizi hapa za kihistoria pamoja na kuweza kugundua mambo mengi mbalimbali ambayo yamefanywa ndani ya mji huu mkongwe, ya kihistoria, lakini pia ya kitafiti na historia za kibiashara pia mbalimbali ambazo walikuwa zikifanywa katika mji huu hapa mkongwe. Mimi ni Sabrina Shabani. Leo hapa nitakuwa na mzee mzawa, mzee mwenye hekima zake, mzee ambaye atatutembeza maeneo mbalimbali ya kihistoria. Ni kuonyeshe tu kwamba ukikosa tarehe 10 mpaka tarehe 15 utajutia maisha yako yote kwa kukosa kuhudhuria katika tamasha hilo ambalo linaenda kufanyika hivi karibuni mwezi wa 12 tarehe 10 mpaka tarehe 15 la Ujiji Day. Fuatana na mimi hapa tuanzie rasmi kufahamu kwanza barabara hii ya watumwa ilikuwaje, kina nani walipita, historia yake vipi. Tunaona miti imepangana vizuri kabisa, lakini hatujajua imepandwa ama ilioteshwa.
Karibu katika tamasha la maadhimisho ya urithi wa mji mkongwe wa Ujiji Kigoma. Kuanzia tarehe 10 hadi 15 mwezi wa 12, uwe ndani ya Kigoma, njoo nje ya Kigoma, njoo.
Hapa ni eneo linaloitwa Kagera. Hii ndiyo barabara iliyokuwa inatumika kwa msafara ya wapagazi, imeanzia hapa mpaka Bagamoyo. Alama unayoweza kuiona kwa sasa ni miembe hii ilivyopangana. Miembe hii inaharibika kwa kutokutunzwa na kukatwakatwa, lakini inaenda moja kwa moja ilivyo hivi mpaka Tabora. Kutokana na miembe hii kwa miaka mingi, kuna mingine inakufa, lakini kuna mingine inakatwa kwa makusudi. Baada ya kuliona hili, hatua hii ya Ujiji Day inayopelekea sasa kukomesha hili, kuweza kuitunza hii miembe vizuri. Ni ajabu miembe kama hii ipo Unguja Almaharubi, lakini ile inatunzwa na watalii wanaenda kuona, hapa ya kwetu haitunzwi. Basi Ujiji Day tushana na serikali na umma kwa jumla, ni jukumu letu sasa kuitunza miembe hii. Sisi Watanzania wengi huwa hatujui dhamira Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere kuleta ujamaa, maana yake mali zote zinatawaliwa na umma. Rasilimali zote za serikali ni mali ya umma. Kwa hiyo tukishalijua hilo, tunaenda kuitunza ipasavyo na tutarudisha hadhi yetu. Lakini la pili, kwa kuiga mfano Kitukuu wa Livingstone alirejea kupanda mti pale alipokutana Stanley na babu wa babu yake, na maeneo haya yaliokuwa na mapengo mapengo katika miembe, sisi tutapanda kama alivyofanya yule. Lakini yote haya yanasababishwa na Ujiji Day. Ili Ujiji Day iwepo, una kila sababu ya kujitolea hali na mali na nguvu zako ili tufanikishe hili na baadaye kusudio letu litimie.
Ujiji yetu, fahari yetu.
Fahari yetu, Ujiji yetu.
Mimi kwa jina naitwa Hassan Mohamed Lai.
Kwanza nifurahi kuwepo na watu ambao wanaweza wakatolea historia mambo haya makubwa na ni mazuri katika nchi. Lakini nimeangalia kwa haraka haraka na maswali tuliyouliza, imeonekana miembe hii baadhi huwa imetolewa, yani kuonyesha ile ramani nzima ya kutoka Kigoma kuelekea Bagamoyo. Ina maana kuna sehemu imekuwa ngumu namna ya kusoma, yani kuona kwamba hii ndiyo ilivyo, kwa sababu hapa ukiangalia inaonyesha kabisa kwamba hii ndio njia. Sasa huko kuliko kwa kumebaki, kwa sababu ni sehemu zingine ambazo zimekatwa, watu hawana hiyo miembe. Sasa ina maana kwa kutumia tamasha hili kutakuwa na uwezekano wa kuhamasisha yale maeneo husika kwa wale wakazi, ili waweze kupanda miti kama hii ambayo ilete historia tena kuirudisha kwenye mfumo huu wa nani wa kumbukumbu ya kuonekana barabara mzima mpaka Bagamoyo.
Maana yake sisi tunawaamsha kwa sababu soma na hapa walau alama imebakia. Kuna maeneo mengine hakuna alama, unaona ni mmoja mmoja. Ujiji Day maana yake ni fundisho, tunaenda kufundisha kwamba kudhibiti vitu vya namna hii, lakini raia au wananchi kwa jumla wanapaswa kujua rasilimali na mali za asili zinapaswa kutunzwa na serikali na sisi wenyewe. Ili somo tulikuwa tulijui. Sasa Ujiji Day tunaenda kufundisha hilo. Ndio maana Ujiji Day tumewasiliana na baadhi ya wasanii wetu, tumewasiliana na kina Chege ili waandae walao hata mwimbo utaopelekea kutoa ufundisho zaidi. Maana yake ni kudhibiti, kwa sababu sisi tukidhibiti hapa tutawaambukiza watu wa Uvinza, watu wa Nguruka, watu wa Tabora na kuendelea. Watu ambao wamejitahidi kwa hili ni watu wa Zanzibar, lakini huwezi kuzungumza Zanzibar kama kuzungumza Ujiji. Huku ndiko kuliko anzia msafara. Inakuwaje kusileti tija yoyote? Kwa kuliona hilo basi Ujiji Day chini ya mwenyekiti wetu Shehe wa mkoa wa Mwanza tunaenda kufundisha jamii hilo. Na tatizo ilikuwa kwamba mamlaka ya utunzaji haya waliachiwa kituo cha Livingstone. Kituo cha Livingstone kiko mbali sana, hakiwezi kupiga jicho huku. Inafikia labda mwenyekiti wa mtaa au mtu maarufu au nani anauza mwembe kwa kibali kutoka kule, lakini tukifanya mazungumzo tujia tunavyodhibiti, hawezi tena kufanya hivyo.
Asante sana.
Ujiji yetu, fahari yetu,
Fahari yetu, Ujiji yetu.
Mimi nilikuwa na swali, nataka kujua kwamba miti hii ilipandwa kwa utaratibu kwamba walikuja na miti wakapanda, au ni kama tunavyosikia kwamba walikuwa wakipita watumwa wakati wanapelekwa Tabora huku wanatupa yani tofauti tofauti, ndipo tukaweza kupata miti. Ni khila ipi ambayo ina ukweli ndani yake?
Ukweli ni kwamba hapa kulikuwa na kituo hicho, ilipandwa kitaalamu, ndio maana umeona imekaa mstari, sio kwamba eti walikuwa wanatupatupa. Hapana, ni uongo. Wewe unaiona imekaa ki mstari kwa maana ya kwamba ilipandwa.
Ujiji yetu, fahari yetu, Asante
Fahari yetu, Ujiji yetu.
Swali langu lingine naomba niulize. Kutokana na maharibiko ambayo tayari alishafanyika kwa mara ya kwanza, lakini nadhani kwamba swala hili bado tunalifanya, bado lipo ni mjini tu, ambalo tukiangalia kiundani kama miti hii ilitoka ikapandwa nje hadi kufika Tabora, ina maana walipita hadi maporini, walipita sehemu ambako hakuna hata watu. Sasa lakini kwa sasa hivi kuna watu. Sijui kwamba Ujiji Day tunatumia mbinu gani ikiwa kwamba tunatamani swala hili tulitangaze kabla ya mwezi wa 12, kuangalia namna gani na jamii hadi huko tunapoelekea kwamba wanaweza kuzipata taarifa hizi.
Unaona kutumia media ni njia pekee ya kuijulisha jamii. Media ni njia pekee ya kuijulisha jamii, kwa sababu sisi bado wachanga, hatuna fedha ya kiasi chochote cha kupelekea kufundisha umma kwa kiasi hicho, lakini tunakokwenda kidogo kidogo. Maana yetu kubwa kwa sisi Ujiji Day ni yani, Waswahili wanasema kudhulumiwa na kupunjwa, bora kupunjwa. Tuna akili, hatutaki kudhulumiwa, tumepunjwa. Tulichobahatika kukidhibiti tutakidhibiti, lakini tutaifundisha jamii kupitia Ujiji Day.
Swali langu labda kuhusu vijana wa eneo hili. Nilitaka kujua kwamba swala hili la Ujiji Day wamelipokea vipi, aidha kwamba walishawahi kusikia huko kwamba swala hili lipo, aidha walikuwa wanajua kwamba ni Ujiji. Tunaomba kwamba labda Sheikh wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu hili ni la kwetu, Labda kwa ufupi aweze kuwapa taarifa tena kwa ufupi, ili na wenyewe watakapobaki sasa katika eneo letu hili wabaki wanatangaza na kuambia wenzao, hasa katika vijio kama hivyo wakikutana wenzao, kwa sababu swala lenyewe lipo hivi karibuni. Kwa hiyo tumwombe shehe wa mkoa kama mwenyekiti wetu namna gani anaweza katusaidia kuwafikishia vijana ambao nadhani wengine hawajui ni kipi kinachofanyika.
Ujiji yetu, fahari yetu. Swali zuri la ukhti, na mimi ningetamani watu wa maeneo haya pia mmoja wao aseme chochote, lakini ukweli unabakia kwamba kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Rashid Jasi, ambaye kwa hakika ametuongoza vizuri sana, na nitumie nafasi hii kumshukuru yeye, lakini na ndugu yetu Bwana Ababi ambaye pamoja kwa kwenye kazi, lakini ametumia nguvu kubwa kutupigia simu na kutuelekeza. Hii ni hatua za awali za kuanza kulitangaza kwa kasi jambo hili. Ndio maana tumekuja na vyombo vya habari kwa maana ya kuchukua kumbukumbu hizi, lakini pia kuanza kujiridhisha mapema nini ni nini na kiko wapi, kiko mahala gani. Kwa ufupi ni kwamba kwa wenyeji wa eneo hili tunaomba na tunatoa wito kwao wawe sehemu, waendelee kuwa sehemu ya kulinda maeneo haya. Tumeamua kuwa na tamasha linaloitwa Tamasha la Kihistoria la Utamaduni wa Mji Mkongwe wa Ujiji. Sasa lengo letu ni kuona tunatunza mambo kama haya, ili hata wale ndugu zetu, kuna watu ni wana Ujiji, ni wana Kigoma, lakini hawakuzaliwa Ujiji, hawakuzaliwa Kigoma, na hao wametapakaa maeneo mbalimbali duniani, sisemi Tanzania wala sisemi Afrika, duniani. Tunatamani mwezi wa 12 waje Kigoma, waje Ujiji, waje wajionee hali halisi iliyoko hapa na vivutio vilivyoko Ujiji na Kigoma. Na niseme tu kwamba jambo hili la Ujiji linatakiwa libaki kuwa la Ujiji, lakini ni pamoja na kuwashirikisha watu wote wa Tanzania. Na hapa natoa mifano mara nyingi, tunao mlima Kilimanjaro. Ule mlima Kilimanjaro uko Moshi, lakini ni heshima, ni thamani, ni tunu ya Watanzania wote. Na Ujiji ipo Ujiji, lakini ni heshima, ni thamani na ni tunu ya Watanzania wote, kama ambavyo Kilwa Masoko, Kilwa Kisiwani, Kilwa Pande, kama ilivyo miji yote ya kale. Ile ni miji ya kale, ilitambulika kwa ukale wake, lakini bado ni heshima, ni thamani ya Watanzania wote. Nitoe wito kwa Watanzania, yoyote anayesikia taarifa zetu hizi ajitoe na ajitolee kuunga mkono jambo hili kwa hali na mali, kuchangia kile ulichonacho kuhakikisha linafanikisha jambo hili. Tumejipanga vizuri chini ya mratibu wetu Bwana Bilali Isa Sadiki na katibu wetu Bwana Butije, lakini na wataalamu wetu kina Sheikh Jasi, mwenyekiti wetu Mzee Lumanya Katimba, wasaidizi wake kina Bi Rahma hawa, kina Hajati Tatu na wengine kina Bisakina na wengine, kuhakikisha kwamba jambo hili linasimama imara na linaenda kwenye yale tuliyoyakusudia. Nitoe wito kwa watu wa eneo hili, vijana, endeleeni kusimama na hili, tushirikiane, tulitangaze vizuri, tulisemee vizuri, na inshallah mwezi wa 12 tarehe 10 tuone makundi kutoka sehemu mbalimbali yanarudi nyumbani, na tutakuwa tumeanza mwanzo mzuri wa kuhakikisha mambo haya tunayatunza na kuyafanya yadumu milele. Utaratibu, tunazo kamati mbalimbali na zinaendelea. Swali linaulizwa kwamba tunawezaje kuwafikia watu walioko mbali. Tumeendelea kupaza sauti na namba zetu za simu mtaziona kwenye screen. Namba za mwenyekiti, katibu, waratibu, mratibu, lakini kamati yetu ya Kigoma tunayo jukumu, kwa sababu mbali katika yale masiku matano tutakuwa na semina mbalimbali, tutakuwa na mafundisho mbalimbali, watu watafundishwa historia ya nchi yao. Na hili ni katika kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye katika utawala wake alifanya kitu kikubwa kinaitwa Royal Tour. Kitu kile kimeleta heshima kwa nchi, kimeongeza pato la ndani kupitia utalii. Sasa tunaona kwamba ili kumuunga mkono rais pia ni pamoja na kuibua na kuonyesha kwamba vivutio gani katika nchi vilivyo katika nchi yetu, ili na vyenyewe tuvieleze, vijulikane, viingie katika historia. Kwa hiyo pale utapokuwa unakuja hapa Kigoma wakati wa tamasha, unakuja Ujiji wakati wa tamasha, namba zetu ziko wazi, tutatoa maelekezo kwa hoteli unayotaka kufikia, utafanyiwa utaratibu mzuri. Lakini pamoja na kutembelea vivutio vilivyoko Ujiji hasa, tutatembelea eneo la Gombe kwenda kuona kule mambo yaliyoko kule mazuri ambayo yanapatikana katika maeneo yetu haya ya Kigoma. Kwa wito wangu ni kwamba kila anayetamani kuja atoe taarifa mapema kupitia namba hizo, aeleze mapema, na watu wamejiandaa kujitoa na kujitolea. Mfano Sheikh Jasi ni mtu yuko kazini, lakini leo ametoka kuja kutuonyesha mambo kama haya, na mimi nikiri hapa pamoja na wenzangu, laiti singekuwa naye yeye, hii ziara yetu ingekuwa ya bure kabisa. Kwa hiyo nimshukuru yeye, Na nishukuru wasaidizi wake walimruhusu nenda akatumikia hilo. Kwa hiyo tunatoa wito tu kuwaomba watu sehemu mbalimbali, lakini kilio na mwenyewe, kilio na mwenyewe, wana Kigoma wenyewe, wana Ujiji wenyewe, tusimame kwenye hili, halafu watu wengine waje watuunge mkono, waje watushangilie.
Eneo itakuwa ni wapi?
Eneo litakuwa uwanja wa Kawawa, na tunaishukuru serikali yetu, tumeshaomba kibali na kibali kuna hatua nzuri za kupata kibali. Serikali imeshatuelewa na jitihada zinaendelea kuona jambo lile linakuwa zuri, na tumesema kwamba wafanyabiashara wa Kigoma, hii ni fursa. Hii ni fursa. Wakina mama zetu ambao ni wapishi wa Kigoma, hii ni fursa. Unaweza kuanza kufikiria ni vitu gani vya asili ya Kigoma vianze kuandaliwa ili vitauzwa wakati wa tamasha. Sisi Kigoma ama Ujiji tuna vyakula vyetu ambavyo kwa hakika ni vyakula vitamu vizuri, hata wanaotoka mbali. Na kwenye hili hawaji watu wa Kigoma tu, tunataka waje hata watu wa nje ya Kigoma waje waone utamaduni wetu. Sisi tuna namna zetu, tuna vyakula vyetu ambavyo leo kuna kitu kinaitwa uji wa mbwiti. Huu uji wa mbwiti wewe huwezi kuupata mahala popote isipokuwa Kigoma, na ulivyo mtamu hakuna mtu anaweza kusema siwezi kuunywa. Sasa mambo kama haya, lakini tuna dagaa zetu, dagaa bichi, tuna dagaa kavu, namna ya kuzitengeneza, namna ya kuzipika. Tuna utamaduni wa kupika ugali, kutengeneza ugali unaitwa ugali wa roe, ambao unaweza kukaa wiki mbili, mtu anasafiri nao, watu waje wauone. Lakini tuna dagaa zinatengenezwa, dagaa bichi zile zinachemshwa tu, halafu zinawekwa juani, zinakaushwa vizuri, na siku ukizipika zinakuwa kama dagaa bichi tu, hazina tofauti. Sasa haya ni mambo makubwa. Kuna watu wanaamini Kigoma samaki aliyoko Kigoma ni mgebuka tu. Sasa waje waone kavungwe, waje waone kuhe, waje waone mirombo, waje waone kungura na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunasema litakuwa tamasha la aina yake kama alivyosema Sheikh Jasi, lakini kuna mavazi ya mwanamke wa Ujiji. Mwanamke wa Ujiji atatokea kwa vazi la Kiswahili la kanga. Tunazo kanga wa bibi zetu, tunazo kanga hapa mpaka za mwaka 50 huko. Watu walikuwa wastaarabu wa kale. Tunayo mabaibui ya ukaya, tunayo wazee wetu walivaa viatu mikarawanda ile itatoka siku hiyo. Watu tutakuwa na siku maalum ya kuyaonyesha hayo tu, ili jamii tuone sisi ni watu wa aina gani. Tulitangulia mbele, sio kwamba tunapendelewa, tulitanguliwa mbele kwa maana wazee wetu walifanya kazi. Tuone ustaarabu wa kale ulikuwaje, tuliwezaje kupokea wageni, tuliwezaje kusafiri kwenda miji mbalimbali. Kwa wito wangu ni kuwaomba tu kwamba tuendelee kusimama pamoja, wana Kigoma wote, Watanzania wote, kuinyanyua Ujiji kwa sababu ina historia kubwa na imefanya makubwa, kwa sababu tunao hata viongozi wakubwa katika nchi wamesoma Ujiji, na elimu yao imetoka Ujiji. Kwa hiyo na wale ni wana Ujiji. Lakini Ujiji imesaidia katika eneo la dini. Ukienda kwenye eneo la dini, dini zote, huo Ukristo, Uislamu, watu wamepata manufaa kutokea Ujiji. Lakini ukienda kwenye eneo la michezo, michezo mbalimbali, wana Ujiji wameshiriki na wamekuwa nyota, wameleta mabadiliko hata ya mpira wa miguu kutoka watu wa Ujiji wamefanya kazi kubwa. Sikwambii kwenye sanaa ya kuimba muziki, watu wa Ujiji wameimba muziki toka wazee wetu wa kale waliimba kina Shem Karenga na wengine, lakini mpaka leo mnasikia hao vidume wanaotajwa katika nchi wanaimba muziki wa kisasa, muziki wa kizazi kipya, ni watoto wa mji huu. Kwa hiyo tuna haki sisi ya kuinyanyua Ujiji, kuielezea, kwa sababu ni heshima yetu, ni thamani yetu, ni fahari yetu. Ujiji yetu, fahari yetu. Asante sana.
Mbali na hayo ambayo umeyazungumza ambayo yatakuwepo kwenye tamasha hilo, tamasha ni siku 5, tarehe 10 mpaka tarehe 15. Ni shughuli gani zingine ambazo zitakuwepo pale kwa kama historia?
Naam, tunazo shughuli nyingi za kijamii ambazo zitafanyika. Moja ya mambo tutakayoyafanya ni pamoja na kitu kinaitwa kuifanya Ujiji ya kijani. Tutapanda miti, na hii dhana aliyokuwa anasema Sheikh Jasi hapa itatumika, kwa maana tunataka tuombe vibali maeneo ambayo miembe imeng'oka, maeneo ambayo miembe imekatwa, tunataka kufanya utaratibu wa kuichukua ile miembe na kuirudisha maeneo yake. Lakini mfano ukienda pale kwenye eneo lile la Dr. Livingstone mwaka huu 2024, ile miembe miwili iliyoko pale imetimiza miaka 100 toka kurejeshwa tena. Maana ule mwembe wa kale baada ya kufa ule mwembe ilitengenezwa miembe mingine, kwa maana ilizalishwa miembe mingine. Sasa toka 1924 ndio ilipopandwa ile miembe miwili, mwaka huu na ile miembe inatimiza miaka 100. Kwa hiyo tutakuwa na tukio la kupanda miti katika njia hii ambayo waliopita watumwa, tutatengeneza, na tayari tumeshakubaliana na mamlaka zinazohusika, tutapata usaidizi mkubwa. Na hapa tutakuwa tunaunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu anapambana na hewa Na amepata nafasi kubwa huko duniani kumuona ni mama anayeweza kusimamia hili. Sasa katika kuondoa hii hewa ukaa na kuhakikisha hewa chafu haipo Tanzania, basi tutapanda miti katika maeneo mbalimbali, viunga vya Mwanga, Gungu, Bangwe na maeneo haya ambayo waliopita watumwa. Kama hiyo haitoshi, tutakuwa na matukio ya kukumbuka watu waliofanya kazi katika nchi hii wakaacha athari. Mfano mwaka huu 2024, Sheikh Kaluta Amri Abedi ambaye amekuwa meya wa jiji la Dar es Salaam, mtu wa hapa Ujiji, ambaye amekuwa waziri wa sheria, amekuwa waziri wa utamaduni, amekuwa mtu maarufu, mtunzi wa vitabu, nguli katika Kiswahili, mtunzi wa mashairi. Mwaka huu anatimiza miaka 100 toka kuzaliwa kwake. Tamasha hili litabeba, litatoa siku, litatoa nafasi ya kuelezwa Kaluta ni nani, alifanya nini, mchango wake ni upi katika nchi ya Tanzania. Lakini kama unavyojua sasa hivi vijana wetu wanataka kuona wanasaidiwa kiuchumi. Kwa hiyo tumetengeneza makongamano ambayo yatatoa elimu kijana wa Kiujiji, kijana wa Kigoma, kijana wa Kitanzania anawezaje kutengeneza hali yake. Kupitia tamasha hili tutatoa elimu ya aina hiyo na kadhalika. Yako mambo mengi tumejipanga ndani ya siku 5 yatafanyika. Kama haitoshi ni kutembea kwenda maeneo mbalimbali ambayo yataonyesha. Lakini kuna swala la kujitolea damu siku hiyo kusaidia. Mfano tuna hospitali maarufu hapa inaitwa kwa Mama Frida. Ameielezea Sheikh Jasi pale. Tunataka kuona namna gani tutasaidia pale. Babu zetu, wazee wetu wamezaliwa pale. Kwa hiyo sisi tunaona ni vema tuwe na jambo tutakalolifanya kwenda kusaidia eneo kama lile, na mambo mengine mengi mazuri yatafanyika wakati huo.
Shukrani sana.
Asante sana.